Nimejipanga kwa makusudi kabisa kwa sababu Simba ndo klabu yangu toka wakati wa Sunderland mpaka hivi sasa inaitwa Simba Sports. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa maana kuhakikisha watu kwamba leo ni ushindi, ushindi mnono. Simba leo watafanya vitu ambavyo dunia nzima hawataamini. Fashion inaitwa Mo Mohamed Mo, bwana rais wa heshima. Ndo maana
Na kitunguli hicho nakiona au ndo mmefungia majini huko?
hii tunguli rasmi kabisa kumuondoa Mwarabu katika nchi yake. Kila anapofika anatusumbua, leo tunammaliza kabisa, ili tunapofika kwake tumemaliza shughuli.
Naomba nielezee kidogo hicho kitunguli kina kazi gani?
Hiki kina vitu kidogo vya asili kutoka mikoani kabisa ndani huko.
Kiufupi yani. Unaweza kukielezea kidogo?
Eh?
Unaweza kukielezea kidogo?
Wewe huwezi kujua hata nikikuelezea. Haya mambo ya asili kutoka ndani kabisa huko.
Kwamba mjiamini wachezaji wa Simba hadi mtumie mambo ya vitunguli tunguli nini?
Hii ni asili, sio kwamba uchawi. Uchawi sio, ni asili.
Asili.
Unapotaka kuingia nusu, huwezi kuweka free, huwezi kuweka bure. Klabu unaidhalilisha. Kuja kumwangalia Ayubu lazima utoe pesa yako kuja kumwangalia Ayubu.
Huwezi ukaingia bure bwana.
Lakini samani kidogo bado nina utata juu ya vazi lako lilopiga leo. Hiki kidude kinamaanisha nini?
Hivi vidude tayari mwenzangu aliotoka kashavielezea. Tuachane na hivi vidude.
Nataka wewe uvielezee kwa undani zaidi kwa sababu ndio uliyevivaa.
Ngoja nikusaidie mwandishi wa habari. Huyu ni ndugu yangu. Hivi vidude
Pata na kibuyu, pata na kibuyu.
hivi ni rasmi kwa kuwasindikiza wachezaji wetu, kwa sababu huu mwezi una mambo mengi. Hao wenzetu upande wa pili unajua wana mambo yao mengi sana ya kufanya.
So dakta.
Kwa hiyo sisi huwa huu mwezi tunasema, si umeona hapa tumefunga pa kwa akituma na majini yao kule, huu mwezi wa Ramadhani tumefunga hapa pa. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachotufikia sisi kwa wachezaji
So dakta. So dakta.
Waandishi wa habari una shughuli yao na imani za kishirikina
wetu mpaka sisi.
So dakta.
sana.
Hakuna kitakachopatikana.
Nani ana tunguli hapa? Mimi gazeti wameliogopa.
Hakuna kitakachopatikana.
Gazeti leo wameliogopa.
Hakuna kitakachopatikana.
Lakini mimi niwaambie, hebu waliangalie. Ili gazeti lina tunguli.
Ndugu mwandishi.
Ah, hili lina tunguli.
Ndugu mwandishi.
Hizi vitu vya wazi viko wazi. Wajifunze kutoka kwangu.
Unajua ni nini?
Hawaelewi chochote hao. Hao ni vijana
Unajua nini ndugu mwandishi?
Wewe nani?
mdogo sana tu.
Huyu ni mzee wetu.
Tujifunze kutoka kwake.
Kama ni mzee wetu, unajua si kila jambo baba yako analolifanya basi ni kwamba litakuwa jema.
Sasa tunguli vipi? Ah.
Inawezekana katika familia baba yangu ni mchawi. Kwa hiyo na mimi niwe mchawi?
Hapana, haiwezekani.
Hapana.
Tunguli ya nini?
Kwa hiyo baba kama ni mchawi akipita mtaani anapigwa mawe, na mimi nikipita sasa sintanyonyeshewa kidole.
Tunguli ya nini? Nani kaonyesha?
Kwamba
Naomba wakung'ute kilichomo ndani.
wapi?
Hapa ndani kuna nini?
Hii ni siri.
Nini?
Unaba siri ya mtungi siku zote anaijua nani?
Kuna nini? Na hii nini?
Mwenye kata. Sasa wewe siri ya gazeti anaijua nani? Mchapisha gazeti.
Na hii ni nini?
Labda niwaambie kitu kimoja.
Umeshaelewa?
Yanga na mkojo wenye thamani mkojo. Leo hii unapokwenda chooni kwenda kujisaidia mkojo, unatoa shilingi 200.
Tema mate bwana. Tema mate.
Lakini kuja kuiangalia Yanga hapa kesho ni bure. Kwa hiyo mkojo una thamani kuliko hata Yanga.
Yaani wewe baba yako unaweza
Nyinyi mnasemaje?
Unaona unanitisha mwanangu.
kumwambia.
Ah, kawaida tu blaza.
Hii ni staili gani bwana?
Ah, hii ni staili yangu mwenyewe ambayo ninaichagua. Na nimechagua kwa sababu kutokana na mapenzi yangu ya timu. Ya mapenzi yangu ya Simba leo amenishauri nivae hivi kama unavyoniona. Naweza kusema ni mara yangu ya kwanza kwa sababu nilikuwa na hamu sana kuja kushuhudia hii mechi. Nilikuwa naisikia tu Al Ahly Al Ahly, leo sasa nimekuja uwanjani ili kuonyesha ushabiki wangu. So mimi sio shabiki maandazi blaza, si unajua. Sio kukaa na mchumba nyumbani kuangalia kingamuzi, no. Nimekuja kuonyesha uzalendo wangu na timu yangu blaza.